Kabla ya kuingia Morogoro mjini, Mheshimiwa Rais Magufuli amekutana na wananchi wa Melela Kololo. Akiwa hapa, wananchi wakalalamikia migogoro ya wakulima na wafugaji, na Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo.
Swala la wakulima na wafugaji kwetu ni kero kubwa sana, kwa sababu maeneo ya kufugia wafugaji tumeshatengea tayari, lakini huko hawaendi, wanatusumbua mpaka sasa hivi unavyoona wananchi walikuwa wanahitajika kuja kusikiliza hapa wengi sana, lakini wengine wako mashambani wanalinda mahindi.
Mimi niwaombe viongozi, na nitakwenda kuzungumza na viongozi na mkuu wa mkoa kwamba nimefika Melela, kuna tatizo la migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Haiwezekani mkulima ukawa unalima mashamba yako unakaa unalinda ng'ombe. Ungekuwa unalinda tumbili au nyani, hiyo inaeleweka, lakini unalinda ng'ombe ambao wanachungwa na watu, halafu watu wale wanalazimishwa wanapeleka kwenye shamba, hili sitakubali. Ndugu zangu wa Masai, najua mnanisikia. Mimi baba yangu ni marehemu, lakini alikuwa mkulima na alikuwa mfugaji. Mimi najua mno kuchunga ng'ombe sana, na ulikuwa ukipeleka kwenye shamba la mtu, kwanza huyo mtu aliyekulishia na kutandika viboko, ukifika nyumbani napo mboko unazipata. Kama ni kijana hutakumbuka tena kuwa unakwenda kulisha. Lakini saa nyingine tumekuwa na wazee wengine ambao wamelewa maziwa, anakunywa maziwa anafikiri ng'ombe ndiyo ng'ombe tu, mashamba hayahitajiki. Sasa niwaombe viongozi wafugaji, najua wafugaji mna viongozi wenu na wafugaji wakulima. La kwanza, hebu mjaribu ninyi kukaa, mkae kiundugu kabisa, na siku mtakapokaa, wakulima leteni hata wali kidogo na ugali, na wafugaji walete mbuzi na ng'ombe achinjwe pale, mnakula kwa raha, mzungumze. Unajua kitu kikubwa katika maisha duniani ni mazungumzo.
Naam, hayo ndio yaliyojiri wakati wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alipokutana na wananchi wa vijiji vya njiani akiwa safarini katika mikoa ya Dodoma, Iringa na Morogoro. Kwa hakika lilikuwa jambo la furaha kwa wananchi kuonana na rais wao, kumweleza kero zao na kupatiwa majibu moja kwa moja kutoka kwa mkuu wa nchi.
CCM mpya, Tanzania mpya. Viva vijana, viva!